Bwana, taarifa ambazo zimetufikia hapa Talent Online TV kutoka pale Msimbazi, lakini pia TFF ni kwamba Barbara ama CEO wa Simba Bibi Barbara Gonzalez ameweza kushtakiwa na afisa wa TFF. Yupi huyo? Twende sawa. Lakini ni Talent Online TV. Asante wewe ambaye umesubscribe, lakini kama bado hujafanya hivyo nakuomba gusa maneno mekundu ambayo yanasomeka subscribe, turn on notification, ikiwa lengo ni kupata taarifa zetu zote. Sasa naambiwa afisa wa shirikisho la soka Tanzania TFF Jacqueline Kamwamu amemshtaki polisi mtendaji mkuu wa klabu ya Simba Barbara Gonzalez. Mashtaka hayo yamefunguliwa katika kituo cha polisi Oysterbay jijini Dar es Salaam. Na siku ya Alhamisi ya Januari 20, Barbara alipokea wito wa kufika kituoni hapo, ambapo baada ya kufika aliwekwa ndani kwa saa 8 kisha kusomewa shtaka lake. Shtaka linalomkabili Barbara ni kutoa lugha isiyopendeza kwa afisa wa TFF Jacqueline ambaye alimzuia asiingie katika uwanja wa Benjamin Mkapa eneo la VIP na watoto siku Desemba 11 mwaka 2021 katika mchezo kati ya Yanga na Simba. Sasa lakini pia hata TFF waliweza kutoa adhabu kama unakumbuka, waliweza kutoa adhabu na mambo yalikuwa namna hiyo. Sasa huyu naye inakuwa vipi bwana? Haya bwana, hebu naomba niseme tu niachie upande wa comment hapo chini na au comment kwamba inakuwaje, mambo yatakuwaje. Hii ni Talent Online TV, sisi tunakuhabarisha kile ambacho tunaona ni sahihi kimichezo. Kama bado hujakaa na sisi kunako mitandao yetu ya kijamii, basi gusa maneno mekundu ambayo yanasomeka subscribe, turn on notification. Hii tu ni kupata taarifa zetu zote. Nikutakia utazamaji mzuri wa vipindi vyetu vingine vya hapa Talent Online TV. Mimi sina la ziada, tukutane tena kwa wasaa mwingine. Chao.